Ya leo.
Nilichokuambia hapo.
Bado sijamsikia, sijamuelewa.
Kwa hiyo nadhani hata nampa maelekezo sasa hivi. Silvia, naomba uzungumze naye Sale kupitia masikioni mwake. Na msikilizaji na unayetufuatilia wakati huu, mjadala wetu ni unajikita kwenye suala zima la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na hali ya usalama ambako kundi la AFC M23 limeunda jeshi lake jipya la polisi. Polisi hao wamepewa mafunzo na waasi wa kundi hilo na kisha kupelekwa katika mji wa Bukavu ambako waasi hao ndio wenye udhibiti. Gavana wa Kivu Kusini ambaye yuko chini ya AFC M23 akisema mafunzo hayo yalichukua miezi 6 na yalifanyika katika jimbo jirani la Kivu ya Kaskazini. Na kuyajadili haya yuko mwenzangu hapa Saleh Mwanamilongo, lakini vile vile tunamtafuta kwa njia ya simu mchambuzi wa masuala ya kisiasa kuhusu Maziwa Makuu Nixon Katembo akiwa huko Afrika Kusini. Lakini kabla ya kumpata Katembo, Saleh, moja kwa moja labda nianze kwako kwa kutazama hicho tulichokisikia katika ripoti ambayo tulifahamishwa jana, lakini leo pia vile vile ripoti kutoka Kongo zinaonyesha kuna hali ya mvutano upande wa Uvira kule. Mm-hmm. Lakini tuanzie na huku katika suala hili la kuundwa jeshi na M23. M23 wana dhamira gani ya kuunda jeshi hili?
Kwa kweli ni ujumbe mkubwa ambao kundi hilo la waasi limeutuma kwa wananchi wa Kongo na vilevile vile kwa ulimwengu ni kwamba si kikundi pekee cha kivita bali linajiona kama mamlaka mbadala kwenye maeneo ambayo tayari wameyadhibiti, kwa sababu polisi hao, maafisa wa polisi ambao wamepewa mafunzo ni polisi waliokuwa polisi wa serikali ya Kongo kwenye eneo hilo, lakini wamesema kwamba hawana nidhamu kulingana na M23. Kwa hiyo wanachukua muda kuwapa mafunzo na vilevile kuwarejesha sasa katika maeneo hayo kwa ajili ya kulinda usalama.
Lakini hatua hii labda ni Katembo, naambiwa kwamba umesha kuwepo kwenye laini ya simu unatupata hivi sasa, karibu sana.
Asante kunikaribisha mwenyekiti.
Katembo, hii hatua iliyochukuliwa na M23, Saleh hapa anaeleza kwamba ambacho kimezungumzwa na M23 ni kwamba jeshi la polisi lililokuwepo lilikuwa halina nidhamu. Kwa hiyo hatua waliochukua ni katika kurekebisha, kuleta nidhamu katika jeshi la polisi, ndio wamelipa mafunzo upya kuleta nidhamu. Unafikiri hatua hii ina uhalali gani ya kuleta jeshi jipya la polisi?
Kwanza ni pamoja na M23 kutaka kujidhatiti kama kikundi mbadala na serikali ya Kinshasa na kuchukua madaraka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hatari yake ni kwamba kinaunda njia za kuweza kuunda taifa na uhalali wake wa kutaka kudhibiti eneo hilo kando na serikali ya Kinshasa, na hii ni njia ya hatari kwa taifa la Jamhuri la Kidemokrasia ya Kongo, maana kuwa ikiwa taasisi za taifa ambazo zina takikana kuweza kufanya kazi kwa ujumla kwenye ardhi ya Kongo ziwe zimemegwamegwa kulingana na nani anadhibiti eneo fulani. Na mimi nadhani kwa kweli hii ni hatua hatari, na Wakongomani kwa ujumla pamoja na waasi wa M23 na wanaowaunga mkono wangelifikiria jambo hili na kufikiria nini azma ya baadaye ya Kongo kuliko kuangalia nafasi moja ama eneo moja kwa ajili ya usalama wa taifa na kando na maeneo wanayoishikilia.
Milongo, kama anavyosema Katembo, hii ni hatua ambayo imechukuliwa kando na ushirikishwaji wa serikali ya Kongo mjini Kinshasa, na tunatambua kwamba kundi la M23 na wanayoyafanya katika eneo lile la mashariki sio mambo ambayo yanatambuliwa na serikali kuu mjini Kinshasa. Sasa misheni ya polisi hii iliyoundwa na M23 ni ipi ikiwa kundi lenyewe Halitambuliwi na serikali Kinshasa.
Bila shaka, kwa sababu kama alivyosema Katembo ni kwamba wanachokitaka M23 ni kutaka kujionyesha kwamba ni uongozi mbadala wa serikali ya Kinshasa, na katika malengo yao ambao wamesema wametaka kuipindua serikali ya Tshisekedi, alisema huyo kiongozi wa kundi hilo la AFC M23 Corneille Nangaa Jumapili iliyopita ni kwamba serikali ya Kinshasa, vyombo vya kiusalama havina nidhamu. Kwa hiyo miji ya Bukavu na Goma kabla ya hata kutekwa kwa miji hiyo na waasi hao wa M23 Januari na Februari mwaka huu, kulikuwa na tatizo kubwa la usalama, na kwa hiyo wao wanasema kwamba tunataka kurejesha utulivu, amani na usalama. Kwa hiyo wapiganaji hawawezi wenyewe kuendesha masuala ya kiraia kama vile usalama. Wao wanajielekeza kuhusu vita na polisi ndio wanatakiwa katika maisha ya kila siku. Lakini hapa hakuna tofauti, kwa sababu polisi ni wale wale ambao walikuwa chini ya utawala wa serikali ya Kinshasa, kuona kwamba miji hiyo ambayo imekuwa na zaidi ya wakazi 800,000 kama vile mji wa Bukavu na zaidi ya milioni 1 kwenye mji wa Goma, kumekuwa na umuhimu huo kwamba lazima kuweko na utulivu na usalama. Lakini ujumbe ambao umetolewa hivi sasa ni kwamba hao waasi wa M23 ama kundi hilo linataka kwa kweli kuonyesha kwamba linaongoza maeneo hayo kama mataifa, na ijapokuwa serikali ya Kinshasa inasema haitambui uongozi wowote.
Kwa hayo ulioyasema Saleh Mwanamilongo, kwamba wanataka kuonyesha kabisa wao wana udhibiti kwenye maeneo yale, na hii ni fikra ambayo inaweza kutazamwa kama vile vile ni harakati za kutaka kujitenga eneo lile la mashariki. Labda kwako Katembo, tunapoitazama hali hiyo au ukweli huo, na tunapozitazama nchi kwa mfano kama Sudan ambako wanamgambo wa RSF wanaopambana na jeshi la serikali ya Khartoum vile vile Februari pamoja na washirika wao walisaini mkataba Nairobi wa kuunda serikali yao kinzani kwenye maeneo ambayo wanayadhibiti, kama hivi hivi tunavyoona kwa M23. Hiki kikitajwa na wachambuzi wengi kwamba kinatishia kuigawa zaidi Sudan. Unafikiri hatari hiyo ipo kwa Kongo?
Hatari hii imekuwepo Kongo na imekuwa ikizungumziwa haswa kwa wale wanaotaja kuwa maeneo ya mashariki ni mbali na mji wa Kinshasa, na wanaona kwamba ni ingekuwa bora kwa maeneo ya mashariki kujitenga, na wanaotaja tayari kuna maandishi makubwa yanayozungumzia kuhusu tuseme Jamhuri ya Kivu kwa mfano, kwa wale wanaopendelea eneo hilo kutaka kujitenga. Sasa mimi nadhani hili ni swala hatarishi, na hata kuliweka katika vichwa vya raia kupitia uongozi mbadala ambao M23 inataka kuweka. Na hii inakuja wakati ambapo tumewahi shuhudia kihistoria mahali pengine, kwa mfano jitihada kama hizi za kuonyesha utawala mbadala katika eneo fulani, baadaye kunaletwa kura ya maoni kwa raia kuwauliza iwapo wanataka kujitenga au la. Na hizi ni janja za nyani, kama naweza mwenyekiti kuniruhusu kwamba zinatumiwa kuna viongozi ambao wana hizo fikra za kutaka kujitenga kwa eneo moja au kutoka eneo nyingine, ili waweze kutumia swala la uongozi, na hapa nasema swala la uongozi, na wanataja kuwa analeta uongozi bora kuliko wale waliokuwepo ama kuliko serikali halali iliyopo madarakani, na hivi kusababisha kwenye fikra za wananchi kuliweka vichwani mwao kwamba kwa kweli serikali haiwajali ama hakuna nafasi ya kuweza kujiunga tena kwa ujumla na taifa kwa pamoja.
Lakini Katembo, serikali inaweza kufanya nini unafikiri?
Kwanza, kuna mapungufu ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hilo ni wazi kwamba utawala Kinshasa umeshindwa kabisa. Pili, kuna mapungufu katika siasa za Kongo kwa niaba ya fikra za kiitikadi kwamba je, taifa ni nini, na Wakongo wenyewe Wanahitaji nini? Swala la utaifa, wanahitaji nini kwa ajili ya kujenga taifa lenye nguvu na taifa ambalo lina mshikamano wa kijamii kwa ajili ya maendeleo ya taifa la Kongo.
Sasa basi
Na hili likizungumziwa zaidi vichwani mwa watu ndilo chanzo muhimu cha kuweza kufikiria uongozi mbadala wa kuijenga Kongo kuliko kulimegamega lile taifa kwa kwanza hivi kundi vidogo vidogo na tawala ambazo zina.
umeeleweka Katembo. Tumekuelewa mpaka hapo Katembo. Tuna muda mfupi sana uliobakia, tuje kwako Najat. Kuna maoni yoyote kutoka kwa wanaotufuatilia?
Ndio, katika ukurasa wetu wa Facebook tumeandika juu ya mjadala huu na maoni ni mengi, lakini naomba nipitie machache. Huyu anaitwa Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania, anasema waasi nchini DRC wanapaswa kuondoka ili wananchi waishi kwa amani na utulivu.
Machache kabisa.
Lakini huyu mmoja ana swali anasema, nadhani Sale anaweza kulijibu. Mwanaharakati Marcus Gaves kutoka Dar es Salaam anasema ni kwa nini wamepewa mafunzo na kwa nini wameasi?
Sale, hilo linajibika?
Bila shaka kwa sababu wanataka kwamba wawape kile ambacho tumezungumzia tayari kwamba ni nidhamu, lakini itakuwaje wewe ni muasi na baadaye ukubali kwamba kuwepo na nidhamu?
Unataka nidhamu.
Ni swala ambalo bila shaka kulipa jibu la moja kwa moja ni vigumu.
Muda wetu umekwisha kabisa, lakini naomba moja tu swali ulijibu kuhusiana na huu mvutano uliozuka kati ya jeshi na wazalendo wanaojiita wapiganaji wa wazalendo kule Uvira. Unatokana na nini hasa? Kuna ukabila?
Ndio, ni swala kwanza linatokana na uongozi, kwa sababu kumetumwa Jenerali Olivier Gasita ambaye ni kutoka kabila la Banyamulenge ambao ni Mtusi wa Kongo. Kwa hiyo wazalendo wanasema kwamba kuona kwamba wengi wa maafisa wa kundi la M23 ni kutoka kabila hilo hilo, kwa hiyo wana wasiwasi kwamba huyu jamaa huenda akawaachia nafasi ndugu zake waje wachukue mji huo, na ni nadharia tu. Kwa hiyo inazusha hali ya wasiwasi. Tayari kuna afisa mmoja wa jeshi ambaye aliuliwa na wale wazalendo zaidi ya watano toka purukushani hizi zianze. Kwa hiyo ni mvutano na hali imekuwa ya wasiwasi kabisa kwenye mji wa Uvira.
Asante sana, tutaendelea kutazama kinachojiri huko nchini Kongo. Lakini msikilizaji, mjadala wetu ndo umefikia mwisho hapo. Kwenye laini ya simu alikuweko Nixon Katembo, mchambuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu, na hapa studio Saleh Mwanamilongo, upande wa pili Najat Omar ametusaidia kuhusiana na ujumbe wako. Asante. Mimi ni Saumu Mwasimba, baki nasi.